Tuifahamu ajenda 21 ya mwaka 2030 ya Freemasons kutoka mwaka 1776 mpaka mwaka 2030 na punguzo la watu duniani. Mwandishi wa makala hii anaitwa Fredi Nyaluchi na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Adam Weishaupt aliandaa mpango maalumu ujulikanao kama Long Term Plan, yaani mpango wa muda mrefu, ukiwa ni mkakati maalum wa kuutawala ulimwengu chini ya dini na serikali moja ya dunia. Mpango huo unaitwa The 21 Agenda ya 20 and 30 and Illuminate New World Order. Inamaanisha hitimisho la kutekelezwa kwa ajenda 36 ndani ya karne ya 21, hususan kwenye kipindi cha kuanzia mwaka 1776 hadi mwaka 2030. Hiki ni kipindi cha miaka 254 iliyowekwa na Profesa Adam Weishaupt. Alianzisha taasisi ya Illuminati mwaka 1776 wakati Marekani ilipopata uhuru wake. Hatua hii muhimu iliyochukuliwa hivi karibuni katika kutekeleza ajenda 21 mwaka 2030 ni wakati wa mkutano wa 70 wa Umoja wa Mataifa uliofanyika Septemba 15 mwaka 2015 mjini New York, Marekani, pamoja na mkutano wa World Economic Forum uliofanyika mwaka 2018 huko Davos nchini Switzerland. Watu muhimu katika upande wa kutekeleza ajenda za wajenzi huru walihudhuria kwenye mkutano huo kwa lengo la kuwahamasisha viongozi wote kuweza kukubali mpango wa kuanzishwa kwa serikali moja ya dunia haraka sana iwezekanavyo. Hata hivyo, taarifa hizo haziwezi kutolewa kwa uwazi na vyombo vikubwa vya habari, zaidi ya kuzipata kutokana na juhudi za watu binafsi wanaochunguza mwenendo wa juhudi za wajenzi huru katika kufanikisha mpango wa muda mrefu sana uliowekwa na Profesa Adam Weishaupt. Tukichunguza kwa umakini kabisa matukio ambayo yanaendelea katika dunia kwa sasa, basi ni wazi kwamba tutakuwa tunajionea wenyewe jinsi mpango wa ajenda 21 unavyofanya kazi yake. Idadi ya watu inatakiwa kupungua na kufikia watu milioni 500 ambao watawatumikia mabwana wachache katika serikali moja ya dunia. Ili kufanikisha zoezi hilo, wajenzi huru walianzisha sera za ubaguzi wa rangi na kusababisha machafuko sehemu mbalimbali, mfano Kongo, Libya, Syria, Rwanda, Sudan na sehemu nyinginezo, na kusababisha wimbi la wahamiaji na wakimbizi, na kuhafifisha maadili mema ndani na nje ya nyumba za ibada, kuondoa uhuru wa mahakama ili haki isitendeke, kusababisha hali ngumu ya maisha na kuwafanya raia wote duniani kuwa tegemezi kwa serikali zao, kuondoa mipaka ya nchi kwa lengo la kuunda majimbo 10 tu yatakayokuwa chini ya serikali moja ya dunia. Kwa nje, ajenda 21 imepewa jina la New Universal Calendar, ijulikanayo kama ajenda ya 2030, inayosisitiza watu kufanya kazi kwa pamoja ili kuondoa masikini duniani chini ya mwavuli wa kukomesha machafuko, kutokomeza umasikini na kuleta haki sawa. Mpango mpya wa ulimwengu utaanzishwa. Bahati mbaya ni kwamba watu wengi hawajui kinachoendelea nyuma ya pazia. Tayari viongozi mbalimbali wa kisiasa na kiroho, ikiwa ni pamoja na mapapa, wanaendelea kubariki ajenda ya mwaka 2030. Lakini ukweli ni kwamba ajenda ya mwaka 2030 ni nyenzo ya Illuminati katika kusukuma gurudumu la kuelekea mpango mpya wa dunia, ikiwa ni miaka 15 kuanzia mwaka 2015 baada ya mkutano wa Umoja wa Mataifa kumalizika mjini New York. Hii inamaanisha kwamba mwaka 2030 au kabla ya mwaka 2030, wajenzi huru watakuwa wamekamilisha ajenda 36 na dunia itakuwa inatawaliwa chini ya serikali moja na dini moja ya dunia. Benjamin Disraeli, ambaye ni waziri mkuu mstaafu wa Uingereza, aliwahi kusema kwamba the world is governed by people far different from those imagined by the public, akimaanisha kwamba ulimwengu unaongozwa na watu tofauti kabisa na wale ambao wanadhaniwa na umma kuwa ndiyo viongozi wao. Hao sio wengine bali ni Illuminati na wajenzi huru pia. Kwa kuwa wanafanya kazi kwa siri, hawahitaji kujitokeza mbele ya umma.
bali huweka mawakala wao kwenye ofisi na wao wakiwa ni watawala kwa kutumia remote control. Bilionea wa teknolojia software Bwana Bill Gates pamoja na aliyekuwa mke wake Melinda Gates wamekuwa wakitoa tamko la kupunguza idadi ya watu wa kutumia chanjo. Siku ya Julai 11 mwaka 2012 wakiwa na uongozi wa Umoja wa Mataifa pamoja na viongozi wa kiserikali kutoka mataifa mbalimbali waliadhimisha miaka 100 tangu mkutano wa kwanza ujulikanao kama First International Eugenic Congress huko jijini London kwa kufanya hafla iliyohusu uzazi wa mpango, yani family planning, wakiwa na wanaharakati wanaoeneza sera za utoaji mimba, ikiwa ni njia mojawapo ya uzazi wa mpango. Bill Gates katika hafla hiyo alisisitiza kwamba ulimwengu una watu wapatao bilioni 6.8 kuelekea bilioni 9. Sasa kama tukifanya kazi kubwa kwa kutumia chanjo mpya, huduma za afya tunaweza kupunguza pengine hadi 10% au 15%. Hiyo ni nzuri sana. Na mwezi Mei mwaka 2012 mfuko wa Gates Foundation ulitoa jumla ya paundi 100,000 kwa watafiti wa chuo kikuu kinachoitwa University of North Carolina na Chapel Hill kwa makusudi ya kutafuta njia ya kudhibiti ongezeko la watu duniani. Mfuko wa Gates Foundation umekuwa ukifanya kazi pamoja na UN na kuweka sera ya kuwa na mtoto mmoja huko nchini China. Gates Foundation imekuwa ikifanya kazi na WHO, ikiwa ni pamoja na kuwalazimisha akina mama na watoto kupigwa chanjo. Pia inafanya kazi na serikali ya Uingereza, ambapo Julai 11 kitengo cha serikali ya Uingereza UK Department for International Development kiliandaa mkutano wa Eugenics International Conference, wakati Gates Foundation ulitoa mamilioni ya dola za Kimarekani kwa ajili ya chanjo za watoto na akina mama nchini India. Gates Foundation wanafanya kazi pamoja na kuhakikisha akina mama wanafuata uzazi wa mpango hata kama ni kutoa mimba. Taarifa ya kutoka High Secret Foreign Intelligence Service iliyovuja na kusomwa na chanzo cha Kremlin ilieleza kuwa virusi vya Zika vilitengenezwa kama silaha ya kibiolojia na mwenyekiti wa taasisi hiyo ya kiserikali alikuwa ni Bill Gates, mmiliki wa Bill and Melinda Gates Foundation. Mwaka 1921 Margaret Sanger aliwahi kupewa fedha hizo na kuanzisha taasisi inayoitwa American Birth Control League, yani ABCL. Ilipofika mwaka 1923, ABCL ikaanzisha chombo kingine kinachojulikana kama Birth Control Research Bureau, yani BCRB, kwa lengo la kufanya tafiti mbalimbali za kudhibiti ongezeko la watu duniani. Mwaka 1939 ABCL liliungana na taasisi nyingine inayoitwa Birth Control Federation of America, na ilipofika mwaka 1942 ABCFA ilibadili jina na kuitwa Planned Parenthood Federation, yani PPF. Tangu wakati huo hadi leo kumekuwepo na taasisi nyingi sana duniani kote ambazo zimetokana na ABCL na hatimaye PPF, ikiwa ni kazi ya familia ya wajenzi huru ya Van Dyne kwa lengo la kutekeleza mipango ya Illuminati kabla ya kuanzishwa kwa serikali moja ya dunia. Kuna mifumo mingi sana ambayo inamilikiwa na Freemasons na kutoa fedha zake katika taasisi ya PPF, ikiwa ni pamoja na Ford Foundation, Morgan Guaranty Trust, ZS, Reynard Foundations, Bill and Melinda Gates Foundation, pamoja na mifumo mingine mingi duniani. Mwandishi William Cooper kupitia kitabu chake cha Behold a Pale Horse kwenye ukurasa wa 166 hadi 167 anasema kwamba PPF walifanya tafiti tatu zilizokuwa na lengo la kutafuta njia za kupunguza ongezeko la watu duniani. Utafiti wa kwanza ulifanyika mwishoni mwa vita kuu ya kwanza ya dunia. Utafiti wa pili ulifanyika huko Huntsville mwaka 1957 na utafiti wa tatu ulifanyika mwaka 1968. Tafiti zote tatu zilifikia hitimisho la kupunguza idadi kubwa sana ya watu duniani kwa kutumia njia yoyote ile iwezekanavyo, kutokana na tishio la kasi kubwa ya ongezeko la watu duniani. Muumini wa Freemasons na msomi mkubwa sana katika fani ya utabibu anaitwa Dr. Aurelio Peccei Alibaini uwezekano wa janga linalofahamika kama Black Plague na hatimaye janga hilo likapewa jina la AIDS. William Cooper anasema kwamba Illuminati na Freemasons wanayo tiba ya ukimwi hata kabla ya kulipuka kwa ugonjwa huo, lakini hawawezi kutoa tiba hiyo hadi idadi ya watu iwe imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Dr. Aurelio alishirikiana vyema na madaktari kadhaa kutengeneza AIDS, ambapo mmoja kati ya madaktari hao alikuwa ni Dr. Wolf Smunes, aliyesoma na kuishi kwenye chumba kimoja na marehemu Papa Yohana Paulo wa Pili. Ni mpango wa wajenzi huru kupunguza idadi ya watu kwa njia mbalimbali kutokana na madai kwamba watu wengi si wazalishaji bali ni watumiaji pekee, na kwamba ni vigumu sana kwa serikali moja kutawala na kuhudumia mabilioni ya watu wasio na faida katika uchumi wa dunia. Katika kutimiza mpango wa Marekani, WHO iliwahi kushirikisha kupitia kikao cha kupunguza idadi ya watu maarufu kama mkutano wa Henry Kissinger ulioitwa NSSM au Security Study Memorable. Ajenda hii ilitangazwa Jumanne ya Disemba 10 mwaka 1974 kuzindua ugonjwa ukimwi duniani, na mwaka 1980 wakatangaza kwamba dunia ipo huru dhidi ya ugonjwa wa ndui, ugonjwa uliodumu kwa kampeni ya miaka 13 ya chanjo. Kampeni ya ndui ilianza mwaka 1967. WHO mwaka 1980 ikatangaza kwamba ndui imefutiliwa mbali, lakini ghafla mwaka 1981 ikatangaza chanjo ya ndui inaanzisha ugonjwa wa ukimwi. Kiasi cha Waafrika milioni 100 wanaoishi Afrika ya Kati walichanjwa na WHO. Hilo linakwenda sambamba na uanzishwaji wa vita ya tatu ya dunia. Ingawa vita ya tatu ya dunia imepangwa kutumia muda mfupi zaidi ukilinganisha na vita kuu mbili zilizotangulia, lakini inakadiriwa kwamba watu wengi zaidi watauawa katika vita ya tatu ya dunia kuliko vita mbili kuu zilizopita. Hii ni kwa sababu teknolojia ya silaha za kivita imeongezeka sana ikilinganishwa na miaka iliyopita. Hitler alitangaza mwanzo wa vita kuu ya pili ya dunia ilianza mwaka 1939 na kuchukua miaka 6, yaani mwaka 1945. Inasemekana idadi ya watu waliolengwa kupoteza maisha ni zaidi ya idadi ya watu waliopoteza maisha wakati wa vita kuu mbili ambazo zilitangulia, na kujumlisha watu waliopoteza maisha wakati wa mateso makali sana ya mnyama wa namba 666 kuanzia mwaka 538 hadi mwaka 1798. Historia inasema kwamba jumla ya watu milioni 37 waliuawa katika vita kuu ya kwanza ya dunia, ambapo kati ya hao milioni 27 walikuwa ni raia. Lakini pia jumla ya watu milioni 80 waliuawa wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Idadi hiyo ilikuwa ni 3% ya jumla ya wakazi wa dunia kwa kipindi hicho, waliokadiriwa kufikia watu bilioni 2.3. Na wakati wa mateso yaliyofanywa na mnyama wa namba 666, jumla ya watu milioni 150 walipoteza maisha yao kwa sababu ya kutetea ukweli. Kwa sasa tunaambiwa dunia inakadiriwa kuwa na wakazi jumla bilioni 7 hadi mwaka 2011, ambapo wajenzi huru wanaona kuwa idadi hiyo ni kubwa sana kuweza kutawalika kirahisi, na kwamba wengi wa wakazi wa dunia hii ni watumiaji tu na sio wazalishaji. Na ndiyo maana kuna uhaba wa chakula, makazi bora, afya bora na vita na machafuko yasiyo na mwisho. Hata hivyo, sio kweli kwamba wengi wa watu ndio husababisha machafuko na njaa, bali kusudio lao kuu ni kupunguza idadi ya watu, ikiwa ni njia mojawapo ya kumsaliti Mwenyezi Mungu ambaye alishasema kwamba watu wazaliane ili kuweza kuijaza dunia. Sasa je, ikifika mwaka 2030 ajenda yao itaweza kukamilika? Mwandishi wa makala hii anaitwa Fredi Nyaluchi na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.